Seriously, my dream after working with these guys is to get to do it again somewhere. Maybe in the United States, that would be a dream come true to do a tour of the States. But it is my dream that we could keep the band together somehow. You know, it breaks my heart to think that we wouldn't do it. So it's just my honor, seriously, to work with you guys, and I'm going to get all. I mean, I play violin, I play viola, I play piano. I was classically trained on piano. I play guitar, ukulele, accordion. Love the accordion. A lot of people don't, but I do. What's not to like, right? It's an accordion. I don't know. I said ukulele. That's about it. The secret is to have patience. One of the things that I was talking to in some of the workshops is that it's harder as an adult to start a new instrument, but that doesn't mean you can't do it. It doesn't mean that you can't pick up an instrument as an adult. You know, a little child learns how to speak through their parents, and it's like a natural thing. But when you're an adult and you put an instrument in somebody's hand, it's more difficult. And all I could say is, you know, there are no rules. Just do it. Just play from your heart and it'll come out. What have I learned from them? Well, I certainly have learned a lot. I've learned rhythm. Some of the rhythms were not natural to me in the music, right? Yeah. No, please don't apologize for your rhythms. Your rhythms are amazing. You know, I have just felt like it has been a complete and total exchange, you know. It wasn't just me with the arrangements of these songs, you know. We discussed things, we worked together, and the beauty of my particular residency was that I got to be there longer than I guess most artist envoys usually will come in, do some concerts, a workshop, whatever, but I got to be there for a whole month and spend time at the school, and the DCMA is, it's a remarkable place. I mean, I'm not just kidding. It's a remarkable place that nurtures music and nurtures, you know, people to go out and make a living playing music. And how beautiful is that? These guys, we had gigs while I was there. We went out, we played gigs over the weekend. I sat in with them. We went to Nungwe, we went to Upendo. Thank you.
Basi nafurahi sana kwanza kushirikiana na Deni. Imekuwa ni kama opportunity kwetu kwa sababu ni kitu ambacho kigumu sana kwa mtu ambaye tuseme ni star, umeona, kwa nchi za wenzetu. Kikubwa ninachoshukuru kutoka kwake, amekuwa mwalimu mzuri sana kwetu sisi, kiasi kwamba ametufundisha kwamba mbali na maisha ya muziki, maisha tu binafsi, jinsi gani unaweza ukaishi na watu vizuri, ukawaonekana mtu mwema, mtu poa sana, ukaishi na kila mtu fresh bila kugombana. Kingine Deni amekuwa pia mwalimu kwetu katika masuala ya muziki, sisi kama wanamuziki.
Ametufundisha nyimbo nyingi, ametufundisha jinsi gani ya kuwa na sikio la kimziki, unawezaje ukafanya mziki na mtu mwingine ambaye humjui. Ni vingi sana ametufundisha. Ladha ya mziki imeongezeka tofauti na ile ya awali. Kama ulivyosema ilikuwa ni ngoma tu na gita, lakini kuongezeka kwa violin na kinanda na nini, kuna ladha nyingine tofauti pia unaipata. Kwa hiyo ni faida moja kubwa sana ambayo tumeipata sisi kwetu. Sisi katika mziki tunategemea vyombo vingi sana. Alafu pia tunapoongeza vyombo tunategemea vyombo gani tunavyoviongeza. Kwa mfano tunaweza tukaongeza chombo cha asili. Tunaonyesha kwamba katika fusion hiyo tunaweza tukaongeza kitu ambacho cha asili yetu sisi kama Watanzania.
Challenge tunakutana nazo ni nyingi, kwa sababu kwanza soko la mziki ambalo liko sasa hivi na mziki tunaofanya ni tofauti, hasa kwa Tanzania. Inamaanisha kwamba hata kwenye media hizi mziki tunafanya sisi kupewa kipaumbele ni ngumu sana, japokuwa inaweza ikatokea ukapewa kipaumbele, lakini ni ngumu kutokana na vitu tunavyovimba watu wa kisasa tuseme wengi hawavielewi. Kikubwa watu wanaangalia fursa. Sasa fursa zinapatikana sehemu zenye watu. Inamaanisha kuna vyuo vya muziki, fursa kama hizi zinakuja mara nyingi kwenye vyuo. Mtu hawezi kutoka tu from nowhere akakufuata kwa sababu unafanya fusion na bendi yako. Lazima unajua kuna uaminifu. Kwa chuo kile kimetujengea uaminifu, kwanza watu wanatuamini kupitia chuo. Kwa hiyo inamaanisha pengine hao wengine ambao hawajapata hii opportunity wakijiunga na vyuo vya muziki ama taasisi zote zinazojihusisha na masuala haya, pengine watakutana na hizo opportunity.
Anytime she goes away,